Bahati mbaya hatuandai watu wa kuwa viongozi ndani ya dini yetu. Hatuandai watu wa kuwa viongozi ndani ya dini yetu. Sisi tunafikiri kila Muislamu anaweza akawa kiongozi. Tusidanganyane namna hiyo. Niliwahi kukamatwa na Muislamu mmoja, alikuwa mkuu wa wilaya moja sitaji, mkuu wa mkoa. Wallahi bilahi, nikamkuta amevaa suti, anazunguka kwenye kiti cha miguu mirefu. Akaniambia, Mwaipopo, yani umetoka kote Dar es Salaam umekuja hapa kuambia Yesu si Mungu. Nani kakupa hiyo kazi? Nikamwambia mimi sikuambia Yesu si Mungu, sina mamlaka ya kuambia Yesu si Mungu. Akaniambia mimi nakueleza unapinga, kaa chini kwanza. Tena nikalisha chini, nimevaa kanzu nikakaa chini. Nikamwambia unanikalisha chini unapata dhambi. Mungu amesema Yesu si Mungu, sikusema mimi. Akaniambia kwani hakuna sehemu nyingine ya kusoma mpaka usome hapo hapo tu? Hujui pana wauzi sana wenzio? Pana wauzi wenzangu. Kwa hiyo Mungu ndio kaja kuwauzi wasiokuwa Waislamu. Huyo ni Muislamu, lakini Muislamu jina, hajui mamlaka yake, majukumu yake katika dini. Waislamu, maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Tumejipangaje na misukosuko ya umauti? Tumejipangaje baada ya kufa mle kaburini tutaishije? Tumejipangaje na maandalizi ya kisimamo cha mwisho siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumejipangaje? Sasa hapa ndio pazito kidogo hapo eh? Kwa maana nzima ninahitaji kuandaa ziara kubwa ya kuzunguka mikoani, na ziara hii nahitaji Waislamu wote ndio mtakao support. Na wako waumini watasapoti. Wewe ukiona kwamba huwezi kusapoti dini, kwamba kuchangia dini unaona kero sana, wewe endelea kutulia tu. Mungu kakupa meno yote yamejaa mdomoni. Wallahi itafikia wakati meno yatabaki mawili kama kotapini za baskeli. Ukisema mate tu yanaruka. Umri unakwenda. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ndugu zangu Waislamu, nina ziara kubwa sana na nitakuwa na baadhi ya waandishi wa habari za Kiislamu nikizunguka Tanzania. Lengo kubwa ni kwenda mpaka vijijini, kwenda kuwakumbusha watu majukumu ya dini na kuwahubiria watu watoke katika dini za upotevu waijie katika dini aliyoridhia Mungu, ambao ni mila ya baba yetu Ibrahim, ambao ni Uislamu. Na Mungu ameuthibitisha Uislamu ndani ya Qur'an katika sura Bakara sura ya pili aya 130. Akijitenga na mila ya Ibrahim akaichukia dini ya Kiislamu, isipokuwa ni yule anayetia nafsi yake katika upumbavu. Ibrahim tulimchagua hapa duniani na kesho akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Tulipomwambia Ibrahim nyenyekea, akasema nimenyenyekea mbele ya Mola wa ulimwengu wote. Kwa mila ya Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Ukitaka usitaki. Na Mungu ameeleza Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, ila alikuwa mwongofu tena mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Kwa hiyo sisi tunayo haki ya kuihubiri dini kwa njia ya amani, sio njia ya vurugu wala njia ya kutukana watu au kuvunjia heshima watu. Na hii ndio kazi ninayotaka tuifanye na baadhi watakaoungana na mimi. Tunahitaji Waislamu, kila Muislamu aliyejaliwa na sadaka yake, wallahi atuchangie kwa namba yetu iko hapo. Namba yetu unaweza ukaichukua, ambao ukiwa duniani kokote unaweza ukapiga, ni WhatsApp, hii ni M-Pesa au ni Vodacom. Ni 0756 36 19 06. Yani 0756 0756 36 1906. Kama unaona ni bora usapoti msafara huu, usapoti kazi ya Mungu, usapoti sadaka yako, na inshallah itakuwa imefika. Tunaomba sana sana kwa kila Muislamu aweze kuchangia sadaka yake ili tuendelee kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, sio hapa kwenda vijijini. Mahitaji bado tunao mengi, tunahitaji tupate vyombo. Kuna watu wanafadhili miziki, kuna watu wanafadhili mipira Tanzania hii na nje ya Tanzania, kuna watu wanafadhili mambo ya hovyo. Nyinyi fadhilini dini ya Mwenyezi Mungu. Na nimalize na kusema kwamba katika nchi zenye uhuru wa kuabudu, uhuru wa kusema, tuache unafiki na ujanja ujanja. Tanzania ni nchi ina uhuru wa kutosha. Tufike sasa, tukiutumia uhuru huu vibaya, imekula kwetu. Wasiokuwa sisi wanautumia, wanasema, wanatangaza imani zao. Sasa sisi Waislamu tutumie kutangaza imani yetu. Tuache roho za ubinafsi, tuache roho mbaya, tuwe na huruma Kuwahurumia wasiokuwa Waislamu ili tuwalete katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu yangu Muislamu, popote ulipo, kuchangia sio kwa na mabilioni. Kama kuna mtu anaweza akasupport mikutano atatupigia simu. Kama na kidogo mtu anaweza akachangia kile kile alichompa Mwenyezi Mungu, na ye Mungu atamchangia siku ya Kiyama kumuingiza janna. Na haya tunayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.